Praise the name of living God. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri aliyotupa tena na wakati mwingine mzuri ambao ametupa kwenye mwezi wetu, mwezi wa sita, mwezi ambao Mungu alitupa neno ambalo linasema utupe leo riziki yetu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya everybody who has testimonies. Nimeona testimonies zikiwa nyingi sana. Nimeona Mungu akiwa amefanya mambo mengi sana toka tulipotoka kwenye ibada iliyopita ambapo tuliona maajabu, na kwenye mwezi huu ambapo tumemuona Mungu akifanya vitu vya aina mbalimbali. Na katika siku hizi tatu kuanzia leo siku ya kwanza, tutakuwa na maombi maalum kinyume na kila kinachokuzuia kupokea riziki yako. Kuna vitu ambavyo vinasimama kati yako wewe na riziki ambayo Mungu amekutengenezea. Na watu wengi sana tukisema neno riziki, let me explain it a little bit. Tunaposema riziki kwa Kiingereza, hii verse inasema give us our daily bread, manake mkate wetu wa kila siku. Manake kila unachokihitaji kila siku lazima kipatikane. Ndio maana anasema utupe, sio tunaomba. No, it's there for you. Unahitaji kuchukua. Mtu unapomwambia nipe kitu fulani, manake ni haki yako. Unapomwambia ninaomba kitu fulani, manake ni kwamba bado anaweza akakupa au akakunyima. Unaposema nipe, manake unajua this is my right and I'm supposed to get it. Kwa hivyo sasa kuna kitu ambacho kinakuwepo katikati ya mtu na riziki yake. Sasa hivyo vitu ndio vinavyofanya mpaka watu wengine mpaka leo hivi ninavyoongea wawe hawana riziki zao. Mwingine kwenye afya yake, riziki yako kwenye afya ni nini? Riziki yako kwenye ugonjwa ni nini? Ni afya. Riziki yako kwenye mahusiano ni nini? Ni kuwa na mahusiano bora. Riziki yako kwenye kazi ni nini? Ni kuwa na kazi nzuri. Of course we have testimonies ambazo watu wamepata kazi, wengine wamepandishwa mishahara, wengine kuna vitu vimekufa kwenye nyumba zao, lakini at the end of the day kuna vitu vingine ambavyo bado havijakaa sawa. Kuna vingine ambavyo bado vinakupa wasiwasi kwamba hivi hichi kweli nitakipata. Sasa baada ya haya maombi ya mfululizo wa siku tatu, vitu vyote ambavyo ni riziki yako, ambavyo ni your daily bread, utavishika kwenye mikono yako. Shetani hataweza kukunyang'anyia tena. Shetani hataweza kukuhubiria jambo jingine tena, akakwambia kwamba oh, haiwezekani, oh, hichi sijui hivi, oh, hichi sijui hakiwezekani, sio haki yako. No. Yesu alipokufa msalabani, ninarudia tena, alishatupa haki yetu yote, alishamaliza shida zote. So what we're supposed to do is kwenda kuchukua kwake. Ndio maana anasema title ametupa inasema utupe, maanake chochote unachokitaka unakipata. Sasa leo ni siku ya kwanza na kuna kitu cha msingi ambacho nataka tukiombe leo kwenye siku ya kwanza kabla ya vitu vingine vyovyote. Fungua na mimi waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. The Bible says, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maanake ili ufanikiwe kwenye mambo yako na ili uwe na afya yako, lazima roho yako ifanikiwe. Sasa ili ufanikiwe kwenye uchumi wako, lazima kwanza roho yako iwe imekula kitu kuhusu uchumi. Ili roho yako inapofanikiwa, then sisi tunaona matokeo kwa nje. Kwa nini maombi unayoyaona tunayasema yanaonekana kwa nje? Kwa sababu haya maombi tunapoyaachia yanaenda kufanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Yakifanya kitu kwenye ulimwengu wa roho, unapoanza kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili, unapata backup ya ile nguvu kwenye ulimwengu wa roho. The Bible says, mimi ni Mungu nikupae nguvu, nguvu, nguvu ya kupata utajiri. So any rich person you see, sio tu kwamba bidii inamsaidia, hapana, lakini kuna nguvu inayomsupport nyuma yake. Sasa kuna wanaosapotiwa na nguvu za giza, nazo ni nguvu, na kuna wanaosapotiwa na nguvu za Mungu. Sasa neno la Mungu linasema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, lakini condition ipi inafanya mtu afanikiwe kwenye yote? Roho yake inavyofanikiwa. The more you prosper in your spirit is the more we will see your prosperity in flesh. Hata watu wanaoumwa kuna sehemu kwenye roho yao ina shida, kuna kitu hakijakaa sawa, ndio maana mtu anafanya nini? Anaumwa. Sasa leo nataka tuangalie kitu gani kinachozuia riziki za watu wengi. Ni kwa sababu kuna kitu kinawablock roho zao zisifanikiwe. Tunaposema roho yako isifanikiwe, maanake nini? Kuna nguvu za giza zinazokublock usiamini neno la Mungu, zinazokublock usisome neno la Mungu, usisikie. Ukisoma shuhuda nyingi ambazo tunapost kwenye social media na tunazoziongelea pale kwenye kwenye ibada, utagundua mtu anasema nilikuwa nashangaa ghafla hamu ya maombi imeniisha, lakini wakati tunaendelea kuomba haya maombi ya online nikashangaa amekufa paka, nikashangaa amekufa mjusi. Baada ya pale hamu ya maombi ikarudi. Nini kinachoua rapa shikataya? Hiyo roho ya maombi ni nguvu za giza. Sasa nataka nikupeleke kwenye mistari michache, na hiyo mistari itakuonesha jinsi uchawi unavyofanya wewe usimpende Mungu, jinsi uchawi unavyofanya ndugu zako wasiokoke, jinsi uchawi unavyofanya vitu visisogee. Na kwa sababu hiyo roho yako haifanikiwi, na kwa sababu hiyo mambo yako hayaendi, na kwa sababu hiyo magonjwa yanakuvamia, riziki yako ya afya na riziki yako ya uchumi havipatikani. Lakini leo hii baada ya haya maombi, kuna vitu vitakuachia, kuna uchawi utaondoka, utaona mindset yako inavyokaa sawa, utaona mikono yako inaacha kupukutisha, neno la Kristo litaanza kujaa kwa wingi ndani yako. Kuna ile roho ya uchawi ambayo ilikuwa imekaa kama jiwe. Kuna siku moja, kuna msichana mmoja alikuwa ananisimulia, Mungu alikuwa amempa neno la ahadi, lakini neno la ahadi alilopewa na Mungu akawa haliamini, haelewi hata yeye mwenyewe kwa nini amwamini Mungu. Siku moja akiwa anaomba, baada ya maombi paka akatokea sehemu aliyokuwa anaomba. Na baada ya yule paka kutokea, baada ya muda yule paka wakamuua akafa. Baada ya pale kutokuamini kote kukaisha. Baada ya maombi ya sasa hivi ninayokuambia tutakayoomba baada ya mimi kukusomea hii mistari, vitu ambavyo nilikuwa nakwambia kwenye neno la Mungu na hauviamini, utashangaa unaanza kuviamini. Utashangaa unaanza kumpenda Mungu. Utashangaa hamu yako kusoma neno inarudi. Utashangaa kwa sababu hamu imesoma ya kusoma inarudi, kukata kwako tamaa kunaondoka. Kuona kwako haiwezekani kunaondoka. Kuona kwako hili jambo halitafanikiwa kunaondoka. Rapa shakataya. Zede bohande kesa tama ndeke brahinda. Sijui ninaongea na nani, lakini kuna msichana hivi ninavyoongea unasikia migraine headache. Unanisikiza, unasikia kichwa kinakuuma sana. Hiyo ni nguvu ya giza na ni roho ya uchawi ambayo ilikuwa inakufanya utukane watumishi. Umekuwa na tatizo sana. Yaani wewe ni anti-ministers. Mpaka ukilala saa nyingine unaota unawatukana watumishi. Yaani wewe mwenyewe uelewi. Lakini sio kweli kwamba huwapendi, unawapenda. But you just don't understand kwa nini unawatukana. Hivi ninavyoongea hiyo roho inakuachia, na hayo matusi ambayo alikuwa ameyawekeza kwenye kinywa chako pia yanakuachia. Sasa nataka nikupeleke kwenye story moja ambayo utaisoma yote kwa muda wako, iko kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari wa 4 mpaka mstari wa 12. Neno la Mungu linatuelezea story ya mitume akati wanaenda sehemu moja inaitwa Seleukia. Na neno la Mungu linasema wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, maanake Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza waende mahali. Sasa anasema walifika mahali panaitwa Salami, wakahubiri neno la Mungu kwenye masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Kwa hiyo katika watumishi waliokuwepo Yohana pia alifanya nini? Alikuwepo. Walivyomaliza hapo Salami, neno la Mungu linasema wakapita kwenye visiwa vyote, wakaenda mpaka sehemu inaitwa Pafo. Sasa nisikilize kwa makini. Walipofika hiyo sehemu ambayo inaitwa Pafo, akamwona mtu mmoja mchawi, qualification ya kwanza. Alafu alikuwa ni nabii wa uongo. Huyo mtu alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Sasa huyu mtu ambaye ni mchawi na ni nabii wa uongo alikuwa na mtu mwingine anaitwa, alikuwa ni liwali, ni kiongozi, anaitwa Sergio Paul. Sasa huyu Sergio alikuwa ni mtu ana akili sana. Fikiria, pamoja na akili alizokuwa nazo na uongozi aliokuwa nao, lakini alikuwa yuko karibu na mtu ambaye ni mchawi ambaye anaitwa Bar-Yesu. Alikuwa yuko karibu na nabii wa uongo. Unaona? Sasa huyu liwali, huyu Sergio aliwaita kina Barnaba na Sauli waje kwake, ambao ndio walikuwa wamepita huko Seleukia wakaenda Salami, lakini walipofika hapo Pafo, yule Sergio akawaita Barnaba na Sauli waende. Akataka kusikia neno la Mungu. Sasa nisikilize, kuna watu ambao unasikia kabisa matangazo yetu na unayaona, lakini unashangaa ghafla siku ya ibada ikifika hutaki kuja. Siku ya ibada ikifika unasikia moyo mgumu. Ni uchawi ndio unaokuhold. Ni uchawi ndio unaokuhubiria usiende kule, sio sawa. Sasa leo tutakapopiga huo uchawi, kuna vitu vitadondoka, kuna vipofu vitatokea kwenye nyumba yako, na baada ya hapo kuna vitu vingi sana vitabadilika. Neno la Mungu linasema hivi: yeye liwali akawaita Barnaba na Saul waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Huyo mtu ambaye alikuwa na akili lakini ana rafiki ambaye anaitwa Bar-Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini Elima yule mchawi, manake Elima manake alikuwa ndio tafsiri ya hilo jina mchawi, akashindana nao Akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kwa hiyo manake unapoona unaanza kuiacha imani, unapoona unashindwa kuomba, unapoona vitu havikai sawa, manake roho ya uchawi ndio inayokusukumiza. Roho ya uchawi ndio inayokuambia acha kuomba, ndio inayokuambia acha kusoma neno, ndio inayokuambia ondoka kwenye magrupu ya WhatsApp, ndio inayokuambia usiende kwenye ibada za Heart of Worship, ndio inayokuambia Mama Mocky ni muongo, Mama Mocky ni Freemason, Mama Mocky hana Mungu. Nini? Neno la Mungu linasemaje hapa? Akashindana nao. Manake popote mtu yeyote mwenye imani anayetakiwa kufanikiwa, kitu cha kwanza kinachoshindana naye ni roho ya uchawi. Anasema akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo. Manake wachawi wanakutia moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paul, sasa tunaelezewa Sauli kwenye kipindi kingine kabla hajabadilishwa, ambaye kwa sasa kwenye Biblia wanamuita Paul, akijaa Roho Mtakatifu. Manake it takes a person who is filled with the Holy Ghost kujua uchawi wa mtu, kujua watu wanashindana na nini. Ndio maana Roho Mtakatifu ameniongoza mimi kwako leo ili ujue ya kwamba nguvu za giza ndo zinazoshindana na wewe. Kwa nini usomi neno? Kwa nini huombi? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unasema watumishi ni waongo? Sio kwamba umechagua hiyo njia. Kuna uchawi nyuma yako, na huo uchawi unashindana na neno la Mungu. But the Bible is very clear, watashindana lakini hawatashinda. That's what the Bible says. Anasema hivi, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule Elima. Sasa akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Kuna watu wanaokuzunguka sio wana wa Mungu, wanaitwa wana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako leo. Mkono wa Bwana utakuwa juu ya kila mtu anayehusika na maisha yako kinyume na wewe. Utakuwa juu ya kila mtu ambaye anafanya uikane imani. Utakuwa juu ya kila mchawi anayefanya wewe usisome neno, anayekukatisha tamaa, anayekuhubiria haiwezekani, aliyekuingizia magonjwa, aliyekuletea upofu kiasi ambacho imani yako imerudi nyuma, anafanya una backslide, anafanya unarudia kunywa pombe, anakuingiza kwenye ma-addiction, unatoka unarudi tena, una mashindano ndani yako. Hayo mashindano ni matokeo ya mwana wa Ibilisi, ambaye kwa sababu Yesu alishakufa, leo huyo mwana wa Ibilisi anapigwa. My God, my Lord. Akamwambia, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Kwa nini cha kwanza anamtia upofu? Neno la Mungu linasema alikuja ili wale wanaoona wawe vipofu na wale vipofu wapate kuona tena. Maanake ni nini? Kuna watu ambao wamepigwa upofu hawaoni uhalisia, they are supposed to see. Na kuna wale wengine ambao wanaona na wanawafanyia wenzao vibaya, wanatakiwa wawe vipofu. Ndio maana hapa chini anasema mara kiwi kikamwanguka na kiza, akazunguka zunguka, my God, na kumtafuta mtu wa kumshika mkono wa kumwongoza. The Bible says, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Alipopigwa upofu yule liwali, imani yake kwa Mungu iliongezeka muda ule ule. Kuna vitu lazima vipigwe ili wewe ile roho iliyokuwa inakudanganya hichi sio sahihi ujue ni sahihi. Kuna watu tunapoambia ni mwezi wa kupewa riziki zetu wanafikiri ni mchezo. Kuna watu wengine ambao they don't even believe what you are posting. Hata uweke video, they are against. Sasa wale watu wanasumbuliwa na roho ya uchawi. Mwingine haamini kama Mungu atamfanyia yeye. Lakini haya maombi ya siku ya kwanza ninayoyaomba ni maombi ambayo vitu vyote vinavyokuzunguka, watu wote wanaokuzunguka, mitego yote uliotegewa ili imani yako kwa Mungu itindike, vinaenda kuangushwa leo. Kabla ya kuomba kitu kingine chochote, tunaangusha hivyo. Na neno la Mungu linasema ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akayastaajabia mafundisho ya Bwana. Listen, mafundisho ya Bwana hayakuwa kwenye neno peke yake. Ukimwona huyu Barnaba pamoja na mwenzie na Paulo, they never went to preach. Walikuwa hawajaanza kupreach, walianza kushughulikia tatizo.
Utupe leo riziki yetu. Manake Mungu anaanza kushughulikia tatizo lako kwanza, anataka kushughulikia uchumi wako kwanza. Akimaliza kushughulikia uchumi wako, then utayaona yaliyotendeka, utastaajabu, kwa sababu atakachokufanyia ni fundisho kwako. This is why we write down testimonies. This is why we preach testimonies. Kwa sababu gani? Nayo ni mafundisho ya Bwana. Hauoni hapa akiambiwa okoka, hauoni hapa akiambiwa Yesu anaokoa. Unaona matendo ya Bwana akifanyika, unaona utukufu wa Mungu ukionekana. Na kwa sababu ya huo utukufu anasema akastaajabia mafundisho. Mafundisho sio maneno matupu. Mafundisho sio injili isiyo na nguvu. Injili ni uweza uletao wokovu. Manake it has to have power. Lazima vitu vitokee kwenye nyumba yako, lazima vitu vitokee kwenye mji wako, lazima vitu vibadilike, lazima upate riziki yako. Sasa nataka popote ulipo ujue kwamba riziki ni haki yako ya kila siku, na kwa sababu ya hiyo roho ambayo ilikuwa imepita kwako, ndio hiyo ambayo imekusumbua na ikakufanya wewe uhisi kwamba mambo hayawezekani. Lakini nataka sasa tunapoenda kuomba ukae sehemu ambayo ni nzuri. I want you to stay in a place ambaye utaweza kunyosha mkono wako mmoja juu na utakuwa unaomba wakati na mimi naomba. Wewe unaomba na mimi naomba. Leo tunaenda kuirudisha afya kwenye roho yako. Leo tunaenda kurudisha imani kwa Mungu wako. Tunaenda kurudisha maneno yote ya Biblia unayoyasoma na unasema hili ni la uongo, hili ni la kweli. No, leo Bwana atakufanyia jambo, atakupa riziki yako, na kwa sababu hiyo utamwamini kwamba yeye ni Bwana katikati ya mabwana. Utamwamini yeye ni Mungu katikati ya miungu. Michezo yote ya kichawi inaondoka kwako. Sasa nataka ukae sehemu. Nitakapokuwa ninaomba, kuna watu wengine ambao utaona kama mwili wako unawaka moto. Kuna mtu mwingine hivi ninavyoongea tumbo linamuuma kwa sababu ulikula vitu ambavyo vimeondoa imani ndani yako, na vyenyewe utaona vinatoka. Kuna viumbe vitakufa, kuna wengine mpaka mimea itakauka, kuna wengine mtaona mavitu kwenye milango yenu, wengine mtaona mavitu kwenye nyumba yenu akiwa anafumuka. Kwa sababu gani? Uchawi wowote uliokaa kinyume na imani ya neno la Kristo, uchawi utakaposikia hii sauti unaondoka popote ambapo umekaa. Sasa nataka tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mfalme wa amani kwa ajili ya msichana huyu au binti huyu au baba huyu na mama huyu na mtu huyu wa makamu anayesikiliza. Nami nakuja nikikushukuru kwa sababu neno lako linasema wewe ni Mungu utupaye riziki zetu. Lakini kuna nguvu za giza ambazo zinasimama kila wakati katikati kuondoa riziki zetu. Na kati ya kitu cha kwanza ambacho hizo nguvu za giza zimefanya, kimeweka roho ya uchawi. Na hiyo roho ya uchawi imekaa kama moyo. Moyo ambao umekuwa ni mzito, moyo ambao unafanya huyo mtu asisikie neno lako, asione matendo yako, asikiri neno lako, afanye vitu kinyume na wewe, atukane watumishi wako, aseme maneno ya uongo, asiamini vitu unavyomfanyia. Hata ukimjibu kwa namna gani, bado imani yake kwako ni ndogo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila aina ya michezo ya kichawi ambayo inakufanya wewe usiombe, inakufanya wewe usisikie neno la Mungu, inakufanya hata ukisikia usiamini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila roho ya mpinga Kristo. Hivi ninavyoongea nasikia sauti ya mtu inalia, anafanya oh, oh, popote ulipo, nguvu za giza, achia huyo msichana kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, achia maisha yake kuanzia sasa. Achia hayo masikio yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila masikio ya kipepo. Kuna watu ambao masikio yao watashangaa anaanza kutoa maji, wengine anaanza kutoa nta. Ulikuwa husikii neno au ukisikia neno huelewi. Kwa hiyo kwa sababu huelewi unashindwa kuact according to the word. In the mighty name of Jesus, kila nguvu za giza ambazo mmekaa kwenye masikio yake na mnamfanya asisikilize neno la Mungu, mnamfanya asisikilize neno la Mungu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tokeni kwenye masikio sasa hivi. Tokeni kwenye masikio sasa hivi. Ninamwona mtu mwingine, wewe unaota umevaa hereni ndogo, ninaikata hiyo hereni kwenye ulimwengu wa roho, ambayo ilikuwa ni ishara za kipepo, ambayo ilikuwa ni ishara za kipepo. In the mighty name of Jesus, kila macho ya udanganyifu, kila macho Ukitazama kuna sauti inakwambia kutoka kwenye macho yako kwamba usiende pale, usiende kwenye Heart of Worship, usisikilize zile clip. Hata hii yenyewe uelewi mpaka kwa nini mpaka sasa hivi unasikiliza. It's like your eyes and your ears are arrested. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka kwenye macho in the mighty name of Jesus. Nasimama kinyume na kila aina ya roho ya udanganyifu, ile spirit of deception ambayo ilimvamia Eva na imevamia moyo wako. Ahadi zote za Mungu unaona ni za uongo, neno la Mungu unaona ni la uongo, kila alichokwambia unaona hata kifanya, na umeshindana na hiyo roho muda mrefu, na ni kama hiyo roho sasa inakaribia kushinda. Na iondoa hiyo roho ya udanganyifu katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila aina ya roho za mauti ambayo inaua kila mbegu njema. Kila neno unalosikia linakufa, kila kitu unachosikia kinakufa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila aina ya watumishi waongo ambao umewahi kuona na wakakupa majeraha. Kuna watu ambao wameumizwa na watumishi na ile roho ya uchawi ya kuikana imani ikaingia ndani yao, ikaingia ndani yao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasimama kinyume na kila aina ya roho ya Baa Yesu in the mighty name of Jesus, ambayo imetokana na watumishi waliokuwa wa uongo na wakakujeruhi. Hivi ninavyoongea, kuna watu ambao mliachilia sadaka zenu na mkagundua baadaye ni uongo. Kuna wengine mliodanganywa mtapona na hamkupona, kwa sababu wale walikuwa ni kama kina Elima, hawakuwa watumishi ambao wana roho ya Mungu, na kimekusumbua na kimekuumiza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus, natamka uponyaji kwenye moyo wako. Natamka uponyaji kwenye moyo wako. Natamka uponyaji kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliowaumiza sio watumishi, lakini ni ndugu zenu ambao walikuwa wameokoka kabla yenu na wamefanya msimwamini tena Mungu. Baba, I speak healing kwenye mioyo yao. I speak healing kwenye mioyo yao. I speak healing kwenye mioyo yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ambacho ulilishwa, kila ambacho ulilishwa na ukaikana imani. Kuna watu ambao walikula vyakula vya matambiko, walikula mavitu ya kipepo. Hivi ninavyoongea napandisha hivyo vitu vitoke. Napandisha hivyo vitu vitoke. Imekuwa imani yako kwa Kristo ni ndogo, au umekuwa ni mtu wa matukio? Humpendi Mungu kama kumpenda, unampenda tu kwa sababu ya matukio. Yes, Yesu anakuponya, lakini baada ya pale imani yako kwake inatakiwa iongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kila ulichokula, kila ulichokula, naona mavyakula ya kipepo. Kuna mwingine naona unatoa nyama mbichi. Kuna mwingine naona unatoa hirizi kama ina mafundo mafundo. In the mighty name of Jesus. Naona mwingine ukiwa unatoa uzi. In the mighty name of Jesus. Kila uchawi waliweka kwenye tumbo lako, kila uchawi waliweka kwenye tumbo lako. Mwingine unaota unakula mavitu, na hivi ninavyoongea unatoa hayo mavitu ambayo waga unakula kwenye ndoto. Mwingine ni chakula cha kawaida unaona kinatoka. Katika jina la Yesu Kristo, kila ambacho kimewekwa ndani yako, kimewekwa ndani yako, kila kinachofanya moyo wako uwe mzito na kikataa kuanzia sasa, hamu ya kuto kusoma neno la Mungu, hamu ya kuto kuomba, hamu ya kupotea njia, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, toka kwenye moyo wake, toka kwenye akili yake, toka kwenye nafsi yake, kuto kutilia maanani neno. Hiyo roho ya uchawi na kumkana Kristo, toka katika jina la Yesu. Kuona kwamba hili neno sio langu, ni la mwingine, kujiona wewe ni wa hivyo hivyo, kuona unaenda kwenye ibada kwa sababu unaenda kupoteza muda. In the mighty name of Jesus, achia moyo wake, achia moyo wake, achia watu wote popote wanaponisikia. Naona watu wakiwa wanatoka kwenye magereza. Kuna mwingine ambao utaanza unaona kama vifundo vyako vya miguu vinawasha. Kila nguvu za giza zilizowekwa kwenye nyayo zake asielekee pema, aelekee pabaya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho itoke in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hamu inayokuambia klabu ni kuzuri kuliko kanisani, hamu inayokuambia bangi ni nzuri kuliko kanisani, hamu inayokuambia pombe ni nzuri kuliko kanisani, hamu inayokuambia pornography ni nzuri kuliko kanisani, hamu inayokuambia gayism ni nzuri kuliko kanisani, ninaikata kuanzia sasa, ninaikata kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila wadudu, kila wanyama, kila majani, kila miti, natangaza hukumu juu yenu kuanzia sasa. Ninaona kuna mti mmoja unadondoka hapa ninapoomba, kuna mti unadondoka. Ninaona mwingine uliacha mimea yako ikiwa imestawi inanyauka.
In the mighty name of Jesus. Kila kitu cha kipepo kinachokausha imani yako kinakaushwa na kuharibiwa kuanzia sasa. Kinakaushwa na kuharibiwa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kinakaushwa na kuharibiwa kuanzia sasa. Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba hicho kilichokuwa kinazuia riziki yako isikufikie kinakufikia. Hicho ambacho kwa kinafanya roho yako isistawi ili usifanikiwe kwenye mambo yote kimeondolewa, na sasa unachanua. Nafungua milango yako ya uchumi, nafungua milango yako ya kazi, nafungua milango yako ya mahusiano. Riziki zako zote utazipata in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I speak that you will have your daily bread in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote unapoendelea kuomba, hebu inua mikono yako mbele za Mungu na mwambie Mungu asante kwa sababu moyo wangu utakuamini wewe, moyo wangu utakaa kwako, moyo wako utatulia kwa Bwana in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu, maana kila kilichokuwa kinamzuia asikuamini kimeondoka, na sasa mtoto wako atasimamia neno lako, na sasa ataona riziki zake, na sasa ataona mkono wako in the mighty name of Jesus. Sasa popote ulipo, nataka usimame hapo ulipo na usogea karibu na mlango wako. Tumekuwa na mfululizo wa kuomba maombi ili kufunga milango kinyume na nguvu za giza. Na kuna nguvu za giza ambazo zinakaa kwenye milango, zinazuia riziki zako zisipite. Kwa hiyo tunapoenda kukwambia usimame kwenye mlango, hiyo ni kama ishara kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tunaposema simama kwenye mlango, maana yake kwenye ulimwengu wa roho chochote kilichokuwa mlango kinafungwa kinyume na nguvu za giza na kinafunguliwa sawa sawa na nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako amesimama, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo kwenye mlango, in the mighty name of Jesus. Na nyunyiza damu ya Yesu kwenye milango yote kwenye ulimwengu wa roho, in the mighty name of Jesus. Popote pepo alipokuwa anapita na anasababisha hiyo milango iwe wazi, ninaifunga kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Nanyunyiza hiyo damu ya Yesu, nanyunyiza hiyo damu ya Yesu katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Chochote kilichokuwa kimewekwa kwenye milango yake ya kupokea riziki ninakiharibu kuanzia sasa. Ninatangaza hayo malango hayatapitisha tena nguvu za giza, hayatapitisha ukame, hayatapitisha umaskini. Lakini e Bwana, ninafungua hiyo milango kwa kila aliye na riziki yake, kwa kila aliye na riziki yake. Baba, watamtafuta na watapita kwenye hiyo milango, watampata. Watamtafuta, watapita kwenye hiyo milango, watampata. In the mighty name of Jesus. Katikati ya ukiwa na giza ulisema let there be light. Mungu, nami natamka taa kwenye maisha yake, natamka nuru kwenye maisha yake. Nuru na ipite kwenye milango, nuru na ingie kwenye nyumba yake, nuru na ingie kwenye biashara yake, nuru na ingie kwenye mahusiano yake, ili nuru inapong'aa riziki yake umpe, riziki yake umpe, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Rapo kandekataya, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu, maana tunajua umefanya. Asante Roho Mtakatifu, maana riziki yake imepatikana kuanzia sasa, mikono yake imetakaswa, wanyama wote wa giza wamekufa, viumbe vyote vya giza vimekufa. Namuona konokono akiwa ametoka kwenye jumba lake. Kuna mwingine ambaye kila siku usiku majini mahaba alikuwa anakufata, naona akiwa hayaji tena kuanzia sasa. You are secured, you are secured in the mighty name of Jesus. Amen. Mimi naitwa Minister Mocky Abraham Nkonoki, natoka kwenye huduma inaitwa Heart of Worship Ministries, na tunapatikana kwenye social media accounts zetu ambapo utaona mafundisho yote, utaona masomo yote kwenye Instagram pamoja na YouTube naitwa Minister Mocky, lakini kwenye Facebook naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Na namba zetu za simu ni 0717 047 067. Uwe na uhakika Yesu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Na ibada ya mwezi huu inafanyika tarehe 26 pale Kiramu Hall, Dar es Salaam. Mkono wa Bwana utakuwa mzito juu ya adui zako. Hakikisha unafika, usikose. Mungu akubariki sana na waambie wengine habari njema za haya maombi. Amen.